Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Gospel Land, karibu tena katika mwendelezo wa kitabu chetu cha Ufunuo kama ilivyo siku zote. Mungu akubariki kwa kushare, kusubscribe na kucomment, na kushukuru sana kwa ajili ya hayo mambo machache. Leo tunaenda katika sura ya 21 ya kitabu chetu cha Ufunuo. Kumbuka ndo tunamalizia. Napenda kukukumbusha kwamba kama ni mara ya kwanza unaangalia hii video, unaweza ukarudi nyuma kwenye video zetu za nyuma ambazo zilianza kuanzia sura ya kwanza mpaka tulipofika hapa. Kumbuka kwamba hiki kitabu ndo hitimisho la mambo yote. Yaani katika vile vitabu vyote 65, hiki ni kitabu cha 69 ambacho kinahitimisha historia ya mwanadamu, historia ya dunia, historia ya uumbaji na historia ya kila kitu. Hiki ndo kitabu kinachohitimisha. Na tulizungumza huko nyuma kwa habari ya mpinga Kristo, nabii wa uongo, shetani, na tukaona wote jinsi walivyohukumiwa. Tukaona pia jinsi wale wanadamu ambao walimkataa Mungu walivyohukumiwa na kutupwa katika jehanamu katika hukumu ya mwisho. Tukaangalia mambo mengi ambayo yalipita kipindi cha dhiki kuu, kile kipindi ambacho kilipita kwa watu wale ambao walimkataa Mungu, ambao walikuwa tunaita watu vuguvugu, ambao walikuwa kanisani lakini walikuwa na mambo fulani ambayo yalikuwa kinyume na Mungu, ambao walipita katika kipindi cha dhiki kuu, lakini pia wakaokoka. Kuna baadhi waliokoka, Mungu aliwaokoa baadhi yao, lakini kuna wale ambao walipigwa alama ya mnyama au 66 ambao wao pia walienda jehanamu kwa maana walimkataa Mungu milele. Na mambo mengi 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 ambayo tuliyaona kuanzia sura ya 6 mpaka sura ya 19, ambao ndo tunaona ulikuwa ni mwisho wa mpinga Kristo na nabii wa uongo. Na baadaye tukaona katika sura ya 20 hukumu ya shetani na vita ya Gogu na Magogu. Katika kitabu cha Ufunuo kuna vita za aina mbili. Kuna vita ya Armageddon ambayo ilipiganwa mpinga Kristo, nabii wa uongo, na Yesu akaja kuwatupa motoni, ambayo ilikuwa ile vita ni kwa ajili ya kulifuta taifa la Israeli. Mungu akashuka kuja kuliokoa, kuja kumuokoa Yakobo kama alivyoahidi katika Biblia au katika kitabu cha Daniel pia na vitabu vingi vya manabii ambavyo walizungumza tumaini la Israeli kuja kukombolewa na Masihi. Sasa tunaona hitimisho la mambo yote katika kitabu hiki cha Ufunuo katika sura ya 21 na 22. Mungu anahitimisha mambo yote, anahitimisha historia ya mwanadamu duniani na uumbaji wake wote. Sasa tunaenda katika sura ya 21 ambayo hii sura inazungumzia Mungu anapoandaa maskani mpya ya kuishi na wanadamu. Nasema the great application, ambapo Yesu atarudisha madaraka kwa Mungu na Mungu atakuwa yote katika yote. Ni sura ya 21 na 22. Sasa tunaona baada ya mambo yote kuisha, wanadamu waovu kutupwa jehanamu, wanadamu wote ambao walikuwa wamemkataa Yesu kutupwa katika lile ziwa la moto. Tunaona Mungu anafanya upya vitu vyote, anavifanya upya vitu vyote, vitu vyote vinafanywa upya. Mungu anataka kuandaa mpango mwingine ambao ataishi na wanadamu milele. Nakumbuka plan A ya Mungu ilikuwa ni kuishi na mwanadamu milele, na alimuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake, akamweka katika bustani ya Edeni. Tunaona shetani aliingilia kati akaharibu ule mpango wa Mungu wa kuishi na mwanadamu katika ile bustani ya Eden. Sasa Mungu ameandaa mpango mwingine mpya au plan B ya kuishi na mwanadamu, ambayo ndo hii ambayo tunaizungumzia hapa katika sura ya 21, mbingu mpya na nchi mpya. Tunaenda kuona ni namna gani watakatifu watakavyoishi katika maisha yale mapya. Unajua kuna maisha mengine baada ya haya. Yaani tunavyoishi duniani hapa, Kuna maisha mengine baada ya haya, na ndicho hicho ambacho na kuelekeza na kukuasa ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, twende tukaone maisha mapya hayo yatakuweje, maisha ya mbingu ile mpya na nchi ile mpya ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya watakatifu. Tunaenda sura ya 21, tutaanzia hapo kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Umeona? Hapa nataka tuende kwa picha sasa. Nataka uwe unajua hiki kitabu cha Ufunuo kimezungumza kwa lugha ya picha na mafumbo. Sasa nataka uwe kama unaona, usione kama maandishi tu. Nataka uwe kama unaona, yani ni kama ninavyokusimulia hadithi afu unajenga picha ambayo unaiona. Nadhani utakuwa umenielewa hapo jinsi ya kutengeneza picha. Biblia inasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Tunamwona Mtume Yohana hapa katika maono anaonyeshwa mbingu mpya na nchi mpya. Kumbuka kwamba hii dunia imeshatupwa jehanamu. Biblia katika Paulo, Mtume Paulo anazungumza kwamba hii dunia itakunjwa kama karatasi na kutupwa jehanamu na kuungua kama moto. Sasa hapana dunia tena. Hakuna dunia tena. Dunia haipo. Kwa Mungu anaumba mbingu mpya na nchi mpya. Nifafanue tena hapa kwenye swala la mbingu mpya na nchi mpya. Unajua, okay, hapa kwenye mbingu mpya, samahani kwa ajili ya kustopisha kwa ajili ya kelele za nje. Tunaona mbingu mpya na nchi mpya zinaumbwa. Hapo kwenye mbingu mpya na nchi mpya nataka nifafanue tena kidogo. Unajua, ukiangalia juu unaona ubluu au unaona mawingu. Kwa wale ambao wameshaipanda ndege, ukipanda ndege ukienda juu, ndege huwa zinapita juu ya mawingu. Kuna ndege ambazo zinapitaga juu zinachora mstari, zamani tulikuwa tunaita roketi. Zile ndege zinapita juu ya mawingu. Ukipanda ile ndege ambayo imepita juu ya mawingu kwenye latitude kadhaa huko ambako ni juu ya mawingu, unaona kabisa huko juu ya mawingu, mawingu unayaona chini. Pia ukiangalia juu bado utauona ubluu, kwa sababu ubluu ule uko juu zaidi, ni maili nyingi kwenda juu. Zile ndo zinaitwa mbingu. Ile ndo inaitwa mbingu. Na hapa tulipokanyaga sisi hapa ndo panaitwa nchi. Nadhani utakuwa umenielewa kwa dunia hii, nakupa picha kwa dunia hii. Ukiangalia juu, kule juu kunakoonekana ubluu, sio kwamba ni kwa bluu, hapana, ule ni mwisho upeo wa macho yako. Kwa maana ukipanda zaidi juu bado utaona juu ni kwa bluu, kwa sababu ni mbali kwenda juu. Kwa hiyo ile ni mbingu na hapa tulipokanyaga ni nchi. Sasa hii ni mbingu ya dunia na nchi ya dunia. Nadhani utakuwa umenielewa. Sasa hii mbingu ya dunia na nchi ya dunia imetupwa jehanamu, imetupwa motoni. Mungu ameumba mbingu mpya na nchi mpya. Ina maana kwamba ilivyotupwa jehanamu hii dunia na mbingu yake palikuwa plain. Umeona? Sasa Mungu anaumba mbingu mpya na nchi mpya. Nadhani utakuwa umepata picha kwamba vinaumbwa vitu vipya, dunia haipo sasa. Sikiliza sasa kinachokuja kutokea. Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni. Umeona? Sasa hapa kuna tofauti. Mbingu mpya na nchi mpya, hiyo ni mbingu mpya na nchi mpya. Hivyo ni vitu vipya ambavyo Mungu ameviumba. Lakini kuna mji ambao unashuka kutoka mbinguni kwa Mungu. Kwa kuna vitu viwili hapo. Kuna mbingu mpya na nchi mpya ambayo wataishi watakatifu, ambayo imeumbwa, lakini pia kuna mbinguni kwa Mungu. Kwa baada ya Mungu kuiumba hiyo mbingu mpya na nchi mpya ambayo ni nzuri kwa uzuri wake, ambayo tuseme ni plan B ya Mungu, kama vile ilivyoumbwa dunia na sisi tukawepo, tupo duniani, tunaweza tukaangalia juu tukaona ile ni mbingu, hapa ni chini ni duniani. Unajua Paulo alishainyakuliwa mpaka mbingu ya tatu. Biblia inazungumza kwa habari ya mbingu tatu, lakini ukienda kwa Judaism wanazungumza kwa habari ya mbingu saba kutoka hapa kwenda juu. Ukienda kwa Waislamu na wenyewe wanazungumza kwa habari ya mbingu saba, lakini kwenye Biblia zimezungumzwa mbingu tatu. Ukiona Mtume Paulo katika kitabu cha Wakorintho unadhani Kama sio 12, Wakorintho wa pili kama sikosei, unaweza ukafuatilia. Amezungumza kwa habari ya kwamba alinyakuliwa mpaka mbingu ya tatu, mpaka mbingu ya tatu. Unaona? Kwa nadhani utakuwa umenielewa hapo. Kwa itaumbwa mbingu mpya na nchi mpya, tofauti na mbingu ya saizi, tofauti na dunia ya saizi. Biblia inasema, nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Katika ile mbingu mpya na nchi mpya, mji mzuri unashuka, mzuri, Yerusalemu mpya, mji mzuri kwa viwango vya kimbingu unaong'aa na kumeremeta unashuka. Na katika hiyo mbingu mpya na nchi mpya kuna mji mmoja tu. Unajua dunia hii ina miji mingi, unasikia kuna Washington, sijui kuna miji mikubwa mikubwa mizuri, kuna New York, sijui kuna miji gani huko Canada, sijui wapi. Unaona ina miji mingi, lakini katika ile mbingu mpya na nchi mpya kuna mji mmoja tu, Yerusalemu mpya, mji mzuri upendezao. Twende tuendelee. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Umeona? Biblia inasema katika ile mbingu mpya na nchi mpya ulishuka mji mzuri, Yerusalemu mpya. Na katika ule mji wakati unashuka, huyu Yohana akasikia sauti ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Yaani ule mji ni mzuri ambao ndani yake ndimo atakapokuwa anaishi Mungu, ndimo ambapo utakuwa utakatifu wa Mungu, ndio utakuwa makao makuu ya Mungu mwenyewe pamoja na Kristo Yesu. Ule mji ambao utakushuka katika ile mbingu mpya na nchi mpya. Nimesema uchukue picha kama dunia hii imeishafutwa. Yaani sio niseme uchukue picha. Dunia hii itakuwa imeishafutwa. Nasema nataka uchukue picha kama kuna mbingu mpya imekuja na nchi mpya. Kama ilivyokuwa dunia, lakini ile ni bora kuliko dunia. Kama ilivyokuwa mbingu ambayo tunaiona katika dunia, lakini kule ni bora kuliko. Yaani Mungu anaumba kitu kingine kama alivyoumba mbingu na nchi za dunia. Kama alivyoiumba dunia, ameumba kitu kingine kipya. Nadhani utakuwa umenielewa. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Hapo nimeshasoma. Nadhani hiyo inaeleweka. Mungu tangu bustani ya Eden, yeye alitaka kuishi na wanadamu, na hata alivyoumba hii dunia mwanzo kabisa, Mungu mpango wake mkubwa ni kuishi pamoja na wanadamu. Shetani alipokuja kuvuruga ili Mungu ashindwe kuwa na ushirika na wanadamu, ndipo Mungu akaandaa mpango mwingine wa wokovu, kuwaokoa wanadamu kutoka katika kosa ambalo shetani aliwaingiza, ili aje afanye mbingu mpya na nchi mpya, aumbe vitu vyote vipya, afanye vitu vyote kuwa vipya, na awe anaishi na wanadamu milele na milele. Na tunaona twende mstari wa 4, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Umeona? Biblia inasema Mungu anafanya vitu vyote vipya. Mambo ya kwanza yatakuwa yamekwisha kupita. Dunia itakuwa imekwisha kupita. Mambo yote ya machozi, kuumwa, magonjwa na vitu vyote vimekwisha kupita. Mungu anafanya vitu vyote vipya. Anasema atafuta chozi katika kila jicho la mtu yoyote, mtakatifu yoyote. Mungu atafuta machozi yao. Unajua tuna uchungu, tuna maisha ya uchungu. Unajua kuna kitu kimoja, kuna fumbo moja ambalo Mungu atalifumbua hapa. Unajua kuna watu labda baba yake ameenda jehanamu, mama yake ameenda jehanamu, ameokoka yeye. Kuna watu ambao labda watoto wake ameenda jehanamu. Mungu ataondoa ule uchungu, atafumbua lile fumbo ambalo wanadamu wengi wamefumbiwa, kwa maana ya kwamba mwanadamu yoyote asili yake ni Mungu, yani alitoka kwa Mungu. Mwanadamu yoyote alitoka kwa Mungu. Kwa wewe kwa babako ulipewa kama zawadi, babako alipewa tu kama zawadi wakulee, ulipita katika lango lile, lakini asili yako ni Mungu. Na ndio maana unamwona Yeremia anamwambia Mungu kwamba kabla sijakuweka katika tumbo la mamako nalikujua, na kabla hujazaliwa, yani kabla hajakuwepo Mungu alimjua. Ina maana alikuwepo kwa Mungu kabla ya mambo yote, yeye alikuwepo kwa nani?
Kwa Mungu. Hivyo Mungu atafuta chozi kwa kila jicho ambalo litakuwa, yani uchungu wote hautakuwepo. Kama nilivyosema kwamba ni yani mtu yoyote mwanadamu asili yake ni Mungu. Asili yake ni Mungu. Na hicho ni kitendawili kama nilivyozungumza. Kabla hujazaliwa kwa mamako, kabla hujatungwa katika tumbo la mamako, ulikuwepo kwa Mungu. Kwa wazazi wako walipewa kama zawadi kwamba upite pale na ushiriki damu yao, ushiriki ufanane na wao ili wakulee. Lakini pia nao asili yao ni Mungu. Yaani yule ilikuwa ni mpango kwamba aanze huyu, afate huyu, afate huyu, afate huyu. Lakini asili yetu wote ni Mungu. Roho zote Mungu anasema ni mali yake. Kwa hiyo nadhani mtakuwa mmenielewa. Sasa hicho kitendawili kitakapoteguliwa ndipo uchungu ule hautakuwepo tena. Kwa maana wao watakuwa walikosea kwa sababu wao wenyewe waliamua kumkana Mungu. Lakini wewe umeokoka, umerudi kwa yule ambaye alikuumba kule ulikotoka. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa ukiwa na mtoto mlee vizuri, kwa sababu utatoa hesabu kwa ajili ya huyo mtoto na utatoa hesabu kwa ajili ya huyo mtoto na utatoa hesabu juu ya maisha yake na jinsi ulivyomlea. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli. Mungu anasema kwamba anayafanya yote kuwa mapya, yote kuwa mapya. Anabadilisha kila kitu, vyote anaweka vitakuwa vipya. Na anasisitiza kwa neno lake, anasema kwamba andika kwamba haya maneno ni amina na kweli. Na neno kweli Mungu amerudia tena hapa, lakini katika Yohana 17:17 Biblia inasema, Baba watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa neno la Mungu ni kweli. Na ukisoma kitabu cha Zaburi, Mungu anazungumza kwamba ameikuza ahadi yake kuliko jina lake mwenyewe. Yaani Mungu ameyakuza maneno yake kuliko hata jina lake mwenyewe, kuliko hata yeye mwenyewe. Kwa Mungu ni mwaminifu. Nadhani hicho utakuwa umenielewa. Akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Mungu anasema kwamba atatoa chemichemi ya maji ya uzima kwa yoyote aliye na kiu. Ukiwa na kiu, Mungu ndiye hitimisho au Mungu ndiye kilizisho chako. Yaani kwa Mungu ukiwa na kiu unaridhika. Tunaita kwa Kiingereza wanasema you will be satisfied in God. Katika mapenzi ya Mungu lazima yani Mungu akiingia ndani mwako lazima ulizike. Yaani lazima ulizike kwa maana yeye anafiti vitu vyote. Yaani moyo wa mwanadamu, Mungu alivyomuumba mwanadamu ni kuishi pamoja naye. Mwanadamu akiwa na Mungu anakuwa katika state ya kulizika. Nadhani utakuwa umenielewa. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Nikutie moyo ndugu yangu, unafanya kazi ya Mungu. Endelea kufanya kazi ya Mungu kwa nguvu. Endelea kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, kwa maana ipo thawabu ya yoyote ambaye anafanya kazi ya Mungu. Thawabu yako ipo. Mungu anasema yeye ashindaye, yeye ashindaye, wewe utakuwa mwana wa Mungu na Mungu atakuwa baba yako. Yaani ukishinda utalisi vitu vyote ambavyo Mungu anaposema kwamba utakuwa mwanangu, manake wewe ni mrithi. Yeye ashindaye atayarithi. Wewe ni mrithi katika ile mbingu mpya na nchi mpya, wewe ni mrithi. Kwa yani ni kiwango cha juu ambacho Mungu amempa mwanadamu. Yaani ulisi vitu vya Mungu, ulisi uumbaji wa Mungu. Yaani kulisi hivi hivi, unaelewa maana ya kulisi? Mtoto akifa babake, kama babake alikuwa bilionea, yeye lazima awe bilionea kwa maana analisi yote ya baba yake. Sasa fikiria Mungu anayemiliki vitu vyote, dhahabu na kila kitu, anakuambia kwamba ukishinda utakuwa mrithi. Hebu fikiria, yani nakutia moyo, mtumikie Mungu, utalisi. Wewe ni mtoto wa Mungu, usiogope.
Najua kuna nyakati ambazo zinatisha, kuna nyakati ambazo za kuchosha, zinachosha. Kuna wakati unachoka kiroho, unachoka kimwili, lakini yupo Roho Mtakatifu kukusaidia katika hizo nyakati. Uwe mtumishi wa Mungu, uwe mtume, uwe eti mtume, mitume kidogo nina allergy nao, uwe mwinjilisti, uwe mwalimu, uwe mtumishi wa Mungu kwa nafasi yoyote, shemasi, unafanya kazi ya ukatibu, mzee wa kanisa, mtu yoyote, muumini, unaimba kwaya, wewe fanya kazi ya Mungu kwa bidii, kwa maana Mungu ameahidi kukulisisha mali zake, kukulisisha urithi wake, kukulisisha utakatifu wake, kukulisisha vile vitu ambavyo yeye anavimiliki, jinsi alivyo na yeye anataka uwe kama wewe, kama yeye alivyo. Yaani mtoto wa mbwa ni mbwa, mtoto wa nguruwe ni nguruwe, na mtoto wa Mungu, malizia mwenyewe. Mtoto wa Mungu atakuwa, nadhani utakuwa umeelewa. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Yaani wewe kama ni mchawi huingii mbinguni. Wewe kama ni mwoga huingii mbinguni. Wewe unachukiza wenzao huingii, yaani wewe unachukiza wenzio huingii mbinguni. Muuaji wewe huingii mbinguni. Wazinzi hawaingii mbinguni. Wachawi, unaruka usiku na kanisani unaenda, wamekupa cheo, unaloga wengine ili hicho cheo uking'ang'ania ukae hapo kwenye hicho cheo. Alafu ulivyo wa ajabu sana, eti unaloga watu kanisani ili ung'ang'anie cheo kanisani, ila uchawi hauna faida. Na yani waabuduo sanamu, wewe unaabudu sanamu wewe. Yaani unajijua kabisa, unajua mwanadamu anajielewa. Unaabudu sanamu hata kama dini yako ni nzuri kiasi gani, ili mradi tu kuna sanamu, uingii mbinguni. Hata uwe mwaminifu kwa kiwango gani, kama tu unaabudu sanamu, uingii mbinguni. Waongo wote, waongo, yani wewe ni muongo, yani wewe ni muongo. Na simu ndo zimeharibu kabisa watu, ni waongo. Yaani waongo na wameokoka ni waongo. Muongo wewe, unadanganya mabinti wa watu, unarubuni watoto wa shule, unarubuni. Mzinzi mkubwa, unajulikana. Mbinguni huingii kwa hali hiyo ulionayo. Huwezi kuingia mbinguni. Na Biblia inasema kabisa sehemu yao ni katika lile ziwa la moto liwakalo moto na kiberiti. Hii ndio mauti ya pili. Yaani unajua Mungu akizungumza kitu, yaani kitu kama Mungu akizungumza kwamba kinatisha, ujue kinatisha kweli. Unajua tuna mambo mengi ambayo humu duniani tunayapitia, Mungu hajasema kwamba ni magumu yanatisha. Lakini Mungu akisema kwamba hiki ni kinatisha, ujue amekiumba katika kiwango cha juu. Kuna wanadamu wanajifariji wanasema si tutakuwa wengi. Yaani kule kwenye mateso katika jehanamu hakuna ushirika. Kwanza unavyoona ushirika hivi, unaweza ukaona ushirika, unakutana na watu, unakutana na umejenga katikati ya watu na nini. Yaani huu ni upendo wa Mungu, ushirika. Yaani ukisikia neno ushirika ni upendo wa Mungu, ni kitu ambacho Mungu ndio maana Adam alipokuwa ameumbwa pale katika bustani ya Eden aliumbwa ili awe na ushirika. Mungu akitoka, Mungu akiwatupa jehanamu watu wake, hakuna ushirika tena. Hutamuona mtu mwingine wala hutaona kitu kingine. Na ndio maana tunamuona tajiri katika kile kitabu cha Luka, alipokuwa ameinua macho juu, Mungu alimfunulia muone tu Ibrahim. Hakuna mtu mwingine anayemuona. Yaani ukishatoka katika ulimwengu huu, kama ulikuwa unafanya maovu, unaenda kuteseka wewe peke yako. Hakuna mtu mwingine ambaye utamuona wala kushirikiana naye kwamba eti mtakuwa mnapongezana au kwamba mtakuwa mnafarijiana. Hakuna faraja kule. Hakuna faraja yoyote, ni mateso. Ni mateso na kujuta kwa nini ulikuwa unafanya mambo unayoyafanya. Na kujuta milele. Na kujuta kwa sababu ulipata raha ya muda mfupi. Kwa sababu shetani anajua majuto na shetani anajua hasira ya Mungu, kwa sababu shetani mbinguni ameishi na Mungu anamjua vizuri na ameshawahi kumuona macho kwa macho. Katika kiumbe ambacho kimeshawahi muona Mungu macho kwa macho Ambavyo vipo duniani, ambacho vilishaipita duniani, ambacho kipo duniani. Shetani alishaimuona Mungu macho kwa macho, ambaye alishaipita duniani na akatupwa kuzimu. Na Yesu alimuona Mungu macho kwa macho. Nadhani utakuwa umenielewa hapo. Yesu na shetani wamemuona Mungu macho kwa macho. Kwa shetani anajua hasira ya Mungu, anajua ghadhabu ya Mungu, na ndo maana anaogopa kwenda jehanamu peke yake, anawarubuni watu duniani, anawadanganya. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa anawarubuni kwa vitu yani kwa vitu, si nisemaje, kwa vitu vya kijinga na kurubuni. Na huwezi kumshinda shetani kama huna Mungu, kwa sababu shetani ni wa zamani. Nazungumza siku zote, shetani ni wa zamani. Na katika kitabu cha Ufunuo amesema joka wa zamani. Unajua zamani shetani alijulikana kama nyoka, lakini katika kitabu cha Ufunuo anajulikana kama joka wa zamani. Ni joka ambaye ameishi miaka mingi, kwa ana akili nyingi. Vipindi vyote, unajua mtu amepita vipindi vyote hivyo mpaka miaka 3000, miaka 4000 mpaka leo. Wewe umezaliwa una miaka 20, una miaka 30, huna uwezo wa kumshinda bila Mungu. Na ndio maana tunahubiri kwamba umpokee Yesu. Ukimpokea Yesu, ukishajazwa Roho Mtakatifu, umeisha faulu chuo. Yaani umeisha faulu. Yaani ukishajazwa tu Roho Mtakatifu, ukawa na Mungu ndani, umefaulu. Wewe katika watu ambao wameishi miaka mingi na wewe umeishi miaka mingi, kwa sababu Roho Mtakatifu ni wa zamani kuliko hata shetani, kwa sababu ni Mungu. Kwa hiyo yeye ni wa zamani kuliko hata shetani. Kwa hiyo ukishajazwa Roho Mtakatifu, wewe ni wa zamani. Kwa wewe umefaulu, wewe una degree ya kiwango cha juu, wewe unajua, yani utazijua ila zote za shetani, kwa sababu shetani ni kiumbe, Roho Mtakatifu ni Mungu. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba. Anazungumza wale malaika saba waliokuwa na vitasa saba katika kipindi cha dhiki kuu na mapigo saba ya mwisho. Naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha ule bibi harusi mke wa mwanakondoo. Okay, bibi harusi mke wa mwanakondoo ni nani? Mji wa Yerusalemu. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka kwa mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Akamwonyesha mji ule unashuka. Huu mji unashuka kutoka wapi? Unashuka kutoka mbinguni kwa Mungu, unakuja katika ile mbingu mpya na nchi mpya ambayo ni makao ya watakatifu mapya ambayo Mungu ameandaa. Na katika mji ule hakuna udongo, hakuna ardhi, hakuna nini, miji yake yote ni dhahabu safi, mitaa yake yote ni dhahabu safi. Yaani hakuna udongo kama tunavyosema hii nchi. Unajua nchi hii kwa sababu ililaaniwa, unaona hata udongo huu unatusumbua sana huu udongo. Kwenye mbingu mpya na nchi mpya kule ni dhahabu safi tena ya kioo, inang'aa. Unajua Yohana alishindwa kufananisha kitu chochote kilichopo duniani, akasema inang'aa kama kioo king'aracho sana, lakini ni zaidi ya kioo kinachong'ara. Nadhani utakuwa umenielewa. Miji yake na mitaa yake yote hakuna vumbi, mitaa yote ni dhahabu safi. Akanichukua, okay. Akasemaje? Ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu wenye utukufu wa Mungu. Biblia inasema kwamba ule mji una utukufu wa Mungu na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi. Yaani mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi. Alishindwa kufananisha ni kito gani chenye thamani nyingi ambacho kinaweza kikafanana, lakini hapa anatupa kwamba unafanana na kito chenye thamani nyingi kama kito cha yaspi. Unajua madini mengi yamefichwa pale shetani alipo iharibu dunia katika bustani ya Edeni akamdanganya Hawa. Madini mengi yamefichwa ambayo hatuyajui hata kuyajua. Kwa maana yaspi, hatuelewi hata yaspi ni nini. Unajua tumebakia tu na dhahabu, na dhahabu yenyewe iko chini ya kiwango, haing'ai kama ile ya kioo. Tumebakia na madini sio dhahabu, rubi, sio nini na mengine mengine. Lakini kuna madini ambao ni grade ya juu, kiwango cha juu. Hapa anasema yaspi, safi kama bilauri. Nadhani sijui, yani sijui, ndio maana anasema mambo ya mbinguni hayaelezeki kwa lugha ya kibinadamu. Na ndio maana anasema siku ile tutakapoyaona macho yetu yataona vitu ambavyo haijawahi kuyaona. Biblia inasema ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12 ule mji. Ulikuwa na ukuta mrefu wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya makabila 12 ya Waisraeli. Umeona? Ule mji ni wa mraba ko Ulikuwa mrefu, una milango 12. Twende tuone milango ilikaeje. Upande wa mashariki milango mitatu. Upande wa mashariki milango mitatu. Ni mji wa mraba nimesema. Ni mji wa mraba. Upo katika mbingu mpya, na ndio nimesema katika mbingu mpya na nchi mpya hiyo kutakuwa na mji mmoja tu, ndio Yerusalemu mpya hiyo. Ni mji mzuri. Kutakuwa kuna milango mitatu mashariki, upande wa kaskazini milango mitatu, upande wa kusini milango mitatu, upande wa magharibi milango mitatu. Kwa nadhani hapo utakuwa umenielewa. Milango mitatu mitatu kila upande. Chukua picha, chukua kitu cha mraba, huku milango mitatu, huku milango mitatu, kule milango mitatu, kule milango mitatu. Nadhani utakuwa umenielewa. Na ukuta huu mji utakuwa unaonekana kwa sababu ni sawa sana vile tunavyosema, unajua miji ya zamani. Kwa nini nasema milango? Miji ya zamani, kwa mfano Yerusalemu, ukiangalia katika majuma 70 ya Danieli, katika yale majuma 69 yaliyopita, amesema katika juma la kwanza, katika majuma 7 ya kwanza ilikuwa ni kulijenga hekalu, lakini majuma 62 ni kuujenga mji wa Yerusalemu na handaki zake. Miji ya zamani walikuwa wanazungushia ukuta, yani kwa mfano kama Mbeya hivi, unaikuta Mbeya inazungushiwa ukuta na inakuwa na mlango wa kuingilia. Yaani huwezi kupita sehemu nyingine yoyote, ni mpaka upite kwenye lango la mji. Kwa hiyo zamani kulikuwa kuna miji ambayo ilikuwa na malango ya miji. Yaani mipaka yote ya mji wa Mbeya ilikuwa inazungushiwa ukuta, nakupa mfano. Au Dar es Salaam unakuta imezungushiwa ukuta, kila mji umezungushiwa ukuta. Kwa hiyo unapoingia na kutoka unatoka kwenye lango. Na ndio maana tunaona Yeriko pale inapoenda Yeriko, Israel wanapoenda kuipiga Yeriko, walipita kwenye lango la mji, na walipogundulika kwamba wapo mule, mfalme aliagiza lango la mji lifungwe. Unaona, ikabidi wakajifiche sehemu ya mlima mpaka ambapo ukaguzi utakapoisha. Na Yeriko anasema kuta zake ambazo zilizunguka ule mji ilikuwa pale juu, ilikuwa kama barabara ya lami, zinaweza zikapishana gari mbili, ule ukuta unene wake. Nadhani utakuwa unaniambia. Na ukuta huo unazunguka mji mzima. Yaani unazungushiwa ukuta mji mzima. Kwa mkienda, kwa mfano ukienda sehemu nyingine unakuta tu ukuta. Ukienda sehemu nyingine mpaka upite kwenye lango. Ni sasa tunavyojifungia ndani, lazima mtu uingie mlangoni. Ndivyo ilivyo miji ya zamani ilikuwa imefungiwa hivyo. Sasa huu mji na wenyewe umezungushwa kwa kuta hizo za madini yanayong'aa, na ina milango mitatu mitatu kila upande. Na huu umeshuka katika hiyo mbingu mpya na nchi mpya. Na katika mbingu mpya na nchi mpya unaweza ukaingia katika mji huo na ukatoka. Na ukitoka ndo huko kwingine unaweza ukaishi kama hivyo. Na kwenyewe huu mji ni kwa ajili ya Mungu na watakatifu pia. Ni mji wetu ambao tutakuwa tunaingia, nadhani kama hivyo unavyosema. Ni sasa na watu wanavyosema wanaenda Dar es Salaam na kurudi, wanaenda wapi, nadhani ni hivyo ndio nimekupa. Kwa hiyo unaingia ndani ya mji na kutoka ndani ya mji na unaendelea kuishi katika hiyo mbingu mpya na nchi mpya. Nakupa picha, yani hii ni lugha ya picha, nataka twende. Na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12. Ukuta wa ule mji ulikuwa na misingi 12, na katika misingi ulikuwa na misingi 12. Na katika misingi majina 12 ya mitume 12 wa mwanakondoo. Kwa katika ile misingi kuna majina 12 ya mitume wale wa Yesu, wakina Petro, wakina nani. Naye aliyesema nami alikuwa na mwanzi wa dhahabu apate kuupima huo mji na milango yake na ukuta wake. Alikuwa na mwanzi wa dhahabu, yani kitu alichokishika kilikuwa kama cha mwanzi, lakini ule mwanzi ulikuwa unaonekana, kilikuwa kina picha kama kinaonekana kama dhahabu, kinaonekana kama cha mwanzi lakini ni cha dhahabu. Nadhani mtakuwa mmenielewa. Mtanisamee kwa ajili ya mvua inayonyesha nje, lakini mnanisikia. Na ule mji ulikuwa ni wa mraba, marefu yake sawasawa na mapana yake. Na kama nilivyozungumza, akaupima mji kwa ule mwanzi, ulikuwa kama maili 1500 marefu yake na mapana yake, na kwenda juu kwake ni sawa. Kwa ulikuwa upana wake maili 1500, urefu wake maili 1500. Ni mji mkubwa kweli kweli. Na mapana yake ni maili 1500, kwa sababu ni mji wa mraba. Akaupima ukuta wake ukapata dhiraa 144, kipimo cha kibinadamu, maana yake cha malaika. Biblia inasema na msingi ya ukuta wa mji ulikuwa umepambwa kwa vito vya thamani vya kila namna, Msingi wa kwanza ulikuwa wa yaspi. Kumbuka nimekuambia kwamba madini mengi yalishaharibika pale shetani alipofanya uvurugu katika bustani ya Edeni, alipomdanganya Hawa na ikatokea anguko, madini mengi yalifichwa na Mungu. Mungu alificha madini mengi sana. Ndio tunaona hapa kuna madini ambayo hatujaiyaona tokea tuzaliwe. Kwa mfano, anasema msingi wa kwanza ulikuwa wa yaspi, wa pili yakuti samawi. Yakuti samawi, mpenzi mtazamaji, umeshaiona wapi? Wa tatu kalkedoni, wa nne zumaridi, wa tano sadoniki, wa sita hakiki, wa saba krisolinso, wa nane zabarajadi, wa kenda yakuti ya manjano, na wa 10 krisoplaso, wa 11 hakikintho, na wa 12 amethisto. Unaona madini yote haya ni madini ambayo hatujawahi yaona. Siku hiyo tutayaona katika ile mbingu mpya na nchi mpya, katika tutakapokuwa tunautazama ule mji mpya ushukao kutoka kwa Mungu, ambao unashuka katika ile mbingu mpya na nchi mpya, mji wa Yerusalemu mpya, mji mzuri ambao Mungu ameandaa kwa ajili ya watakatifu, ameandaa kwa ajili ya watu ambao wamejikana, wameachana na mambo ya dunia, wamejikana na dunia, wameachana na uovu wote, wamejitoa, yani wamejitoa kwa namna yoyote. Ushawishi wote wa dunia wameuacha, wameamua kukaa na Mungu, wameamua kuishi maisha matakatifu, wameamua kuachana na tamaa na vitu vyote ambavyo vinavutia vya dunia hii vya kupita, lakini wameamua kuchagua vile vya milele ambavyo havionekani kwa macho haya. Biblia inasema na ile milango 12 ni lulu 12. Milango 12 ile ambayo nimezungumza upande huu na upande huu na upande huu ni lulu 12, na kila mlango lulu moja. Na njia za mji ni dhahabu safi kama kioo ang'avu. Unaona? Yaani Yohana anapata kufananisha na kitu ambacho kipo duniani ambacho ni kioo ang'avu. Anasema ni kama kioo ang'avu, ni dhahabu safi. Umeshaiona wapi dhahabu ambayo inang'aa kama kioo ang'avu? Na kioo ang'avu, kiangavu, kioo kiangavu, sijui nisemaje. Alijaribu kuzungumzia hivyo, lakini inawezekana ni uangavu wa kiwango cha juu sana, kwa sababu ni mbingu na ni kiwango cha Roho Mtakatifu, ni kiwango cha Mungu, kiwango cha Yesu. Yesu ndio mjenzi huu. Unajua Yesu katika Yohana 14 alisema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, nami naenda kuwaandalia mahali. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Biblia inasema, Biblia ya Kiingereza inasema, in my father's house there are many mansions. Unaona, kwenye nyumba ya baba yake, yani hiyo mbingu mpya na nchi mpya ni nyumba ya Baba, ni nyumba ya Mungu. Na katika hiyo nyumba ya Mungu kuna makao mengi, makao mengi. Ikiwezekana makao yenyewe tunaona makao ya kwanza kabisa ni jiji la Jerusalem ambalo lipo katika nyumba ya Mungu ambayo ni mbingu mpya na nchi mpya hiyo iliyoumbwa. Jiji la Jerusalem. Jiji la Jerusalem ambalo urefu wake maili 1500, upana wake maili 1500, kwenda juu maili 1500. Ni mji mkubwa na una makao mengi. Nadhani nitakuwa umenielewa. Na katika nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwanakondoo ndio hekalu lake. Unajua Mungu tangia zamani alishaandaa kuwa na ushirika na wanadamu. Tangia zamani, tangia mwanzo aliandaa kuwa na ushirika na wanadamu, na huu ushirika ulikuwa katika ibada. Tunaona hekalu la kwanza ambalo aliliandaa Mungu baada ya kumuumba mwanadamu tu ilikuwa ni bustani ya Eden. Bustani ya Eden pale Mungu alikuwa anashuka kwa ajili ya kuabudiwa. Ilikuwa ni mahali pa ibada. Na baada ya anguko tunaona Mungu akaandaa plan B ya kuwa na ushirika na mwanadamu. Akaamua kuandaa taifa la kimisheni, akaliandaa taifa la Israeli. Tunaona Israeli wanavyotoka Misri, wanakaa pale katika mlima Sinai. Mungu anaandaa namna ya kushirikiana nao, anawapa hema, hema ambayo Alimwambia Musa akaangalie jinsi hekalu la mbinguni lilivyo, alitengeneze duniani. Tunaona baada ya hapo Suleiman anakuja kutengeneza hekalu pale Yerusalem. Baadaye tunakuja kukuta Yesu anakuja kuzaliwa katika jamii ya Wayahudi. Tunaona tunapata makanisa kama walokole, watu tuliookoka. Yesu analeta Ukristo, tunakuwa wana wa Kristo na Mungu ametuweka sisi ni hekalu. Kwa kila mtu ni hekalu, lakini pia tunapata kusanyiko, eklesia, tunakuwa na kusanyiko. Biblia inasema msiache kukusanyika kama kanisa. Mpango wa Mungu ni kushirikiana na wanadamu tokea mwanzo. Tokea mwanzo. Kwa Mungu aliandaa mpango tokea mwanzo. Na katika hii mbingu mpya na nchi mpya tunaona Mungu ameandaa jiji la Jerusalem, jiji zuri ambalo limeshuka kutoka mbinguni kwa Mungu, limeingia katika mbingu mpya na nchi mpya hii kwa ajili ya yeye kukaa mule ndani ili tumwabudu yeye, tumsifu yeye, tunaenda kumwabudu yeye, tunaenda kumsifu katika hilo. Yaani pale ndipo atakapokuwa, ndo makao makuu ya Mungu, ndo hekalu la Mungu lile. Nami Biblia inasema nami sikuona hekalu ndani yake. Sikuona hekalu ndani yake, kwa maana mwanakondoo na Mungu mwenyewe ndiye hekalu. Umeona? Na hao wote wako katika hilo jiji la Jerusalem. Nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na mwanakondoo ndio hekalu lake. Tunaona hapa, na mji ule hauhitaji mwezi, hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu hutia nuru na taa yake ni mwanakondoo. Umeona? Kwa jiji lile halihitaji jua wala mwezi, kwa maana utukufu wa Mungu ndio unayotia nuru. Utukufu wa Mungu umejaa mule ndani, na Yesu Kristo ndio taa ya ule mji. Umeona? Yaani pale ndo makao makuu, ndipo Mungu anapo, yaani ndio hekalu la Mungu lile, lile jiji la Jerusalem. Na mataifa wote watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake. Na nikupe picha kwamba katika ile mbingu mpya na nchi mpya kutakuwa kuna utaifa pia. Kuna mwanatheology mmoja alikuwa anazungumza kwamba tutakuwa na kumbukumbu ya kwamba mimi nilikuwa taifa fulani, mimi nilikuwa taifa fulani, lakini hiyo haina uthibitisho wa kimaandiko. Lakini katika mbingu mpya na nchi mpya ile kutakuwa kuna mataifa pia, kwa maana lile itakuwa jiji kuu na milango yake itakuwa ifungwi siku zote, na hakuhitaji jua kule, hakuna usiku kule, ni mchana tu, ni nuru tu ya utakatifu wa Mungu. Na nuru sio nuru ya jua hii, ni nuru ya utukufu wa Mungu. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa mataifa yote, yani watakatifu watakaoingia katika mji ule watakuwa ni mataifa mbalimbali. Na katika ule utaifa wafalme, unajua katika maisha tunayoishi hapa duniani, tunavyomtumikia Mungu tuna viwango tofauti tofauti, na ndio maana katika ile miaka 3.5 ya kwanza kutakuwa na hukumu ya watakatifu kwa kupewa taji. Yaani watakatifu watakuwa wanahukumiwa kulingana na kazi zao walizotenda na kupewa taji. Nadhani hiyo ndio maana na kuencourage ndugu yangu, fanya kazi kwa Mungu, kwa bidii ya Mungu, kwa maana kuna taji, kuna watu ambao watang'aa zaidi kupita wenzao katika mji ule. Na kuna watu ambao watapewa kuwa wafalme watawala katika miji ya mji ule, ya mbingu mpya na nchi mpya ile. Ko ndo naona mataifa watatembea katika nuru yake, na wafalme watakuwepo katika nchi mbingu mpya na nchi ile, ambao nao watakuwa wanaenda katika ule mji mtakatifu wa Yerusalemu ambao upo katika ile mbingu mpya na nchi mpya. Nadhani utakuwa umenielewa. Najaribu kufafanua, kurudia rudia ili unielewe, upate picha, utengeneze picha. Ko unaona Yesu alitoaga mfano fulani akasema kuna mtu mmoja alitoa talanta kwa watumwa wake. Mwingine akaificha, mwingine akazalisha 10, mwingine akazalisha 20, sijui ngapi, nadhani huo mfano unaukumbuka nikiuzungumzia hivyo. Sasa yule wa kwanza aliyezalisha nyingi zaidi, Yesu akasema wewe nakuweka uwe juu ya miji mingi zaidi. Wa pili kulingana na alivyo, miji 5 talanta 5, talanta 10 miji 10. Aliyezalisha moja akanyang'anywa hata ile aliyekuwa nayo, ambaye hakuzalisha kitu chochote, hata ile aliyopewa akanyang'anywa. Na Yesu akasema aliye nacho ataongezewa na asiye nacho Hata alichonacho atanyang'anywa. Umeona, alitoa huo mfano Yesu. Sasa hii maana yake ni nini? Inawezekana ukawa ni maana ya kwamba kuna katika mbingu mpya na nchi mpya hiyo kutakuwa kuna nafasi ambazo zitawekwa kwa ajili ya watu fulani ambao walifanya kazi nzuri katika miji ya mji huu na ashumu sio kibiblia. Lakini Biblia inasema hapa mataifa watatembea katika nuru yake na wafalme, kutakuwa na wafalme huleta utukufu wao ndani yake. Sio wafalme wa nchi hii, sio wafalme wa dunia ya saizi. Dunia ya saizi kumbuka, imeshatupwa motoni, shetani ameshatupwa motoni, mpinga Kristo ametupwa motoni. Hapa tunazungumzia ni watakatifu. Sura ya 21 na 22 inazungumzia watakatifu na mambo yote yaliyofanywa mapya. Kwa wafalme ni mmoja kati ya ni watu walio katikati ya watakatifu. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku. Biblia inasema kwamba hakuna milango kufungwa katika mji ule, kwa maana ni mchana tu wakati wote, wala hakuna giza tena. Katika mbingu mpya na nchi mpya ile hakuna giza. Na nimesema imetengenezwa ile mbingu mpya na nchi mpya imetengenezwa kwa dhahabu safi. Hakuna udongo, ardhi ya chini ni dhahabu safi kama kioo ang'avu. Yani sijui, yani natamani hata uende siku hiyo. Tamani ndugu yangu ufike katika mambo ya ajabu haya ya kutisha, mazuri ya la kupita la zote ambazo umeshawahi kuzisikia duniani. Watu wanaona kwenda Marekani, kwenda wapi ni la, watu wanaona eti kwenda kuangalia. Hakuna mji uliojengeka kama mji huu ambao Yesu miaka yote 2000 bado anaujenga na kuuandaa. Nadhani utakuwa umenielewa ndugu yangu. Biblia inasema ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge. Yaani Biblia inasema kabisa kinyonge hakiwezi kuingia katika mji ule, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Yaani wewe unayefanya machukizo, wewe unafanya uongo, wewe mwizi, wewe unatumia madawa ya kulevya, unatoa mimba, unaua. Kutoa mimba ni uaji, ni uaji tena. Yaani unaharibu mabinti za watu wewe, huwezi kuingia katika mji ule. Mkorofi, mchawi, unaruka usiku, mwanga, unatoa kafara, mtoa kafara, kazi yako ni kuangamiza wengine ili ufanikiwe. Unafurahia watu kufa, unafurahia watu kuangamiza. Kuna watu wanafurahi mtu akifa, wanasema tumemshinda, tumemshinda, wanafurahia kuua. Yaani wewe unafurahia kuua, wewe huwezi kuingia katika mbingu ile na nchi ile. Na sehemu yako ni katika ziwa liwakalo kiberiti na moto. Na hivi vitu vyote hivi ni kwa ajili ya watakatifu. Watakatifu ni watu gani? Ni wewe msikilizaji unayesikiliza. Ukitubu leo ukamkubali Yesu, ukakubali, ukaachana na uovu, ukaachana na ubatili. Unajua Suleiman, Mungu alimwandaa mtu mmoja Suleiman, akamweka, akampa kila kitu yule mwanadamu. Mpaka watu, yani alikuwa anauza vitu mpaka akawa anauza na nyani, na watu waliona fahari kununua nyani kwa Suleiman. Alikuwa anauza vitu vingine vya kawaida, yani kulingana na nafasi Mungu aliyompa na heshima na ile hekima ya kiwango cha juu. Watu walifurahi kununua hata vitu vya ovyo kwa gharama kubwa kwa Suleiman, na alikuwa na mali ya kiwango cha juu. Lakini baadaye alikuja kugundua vyote ni ubatili na kujilisha upepo, kwa maana hakuna tajiri ambaye anaweza kuvaa suti 4 mtaani akatembea nazo. Hakuna tajiri ambaye anaweza kavaa viatu 6 akatembea navyo mtaani. Hakuna tajiri anayelalia vitanda 12. Pale anapolala maskini kitanda kimoja ndipo anapoamkia, ndipo anapolala naye tajiri na ndipo anapoamkia. Yaani umaskini na utajiri, yaani sijui nisemaje. Hakuna kitu chochote katika ulimwengu huu ambacho kitakutofautisha na mtu mwingine ukajiona wewe bora. Na hiyo ni formula na principle ambayo Mungu ameiweka. Unaweza ukapata vitu vyote lakini bado ukawa ni ubatili. Na ndio maana unaona matajiri wanakwambia ukila sana nyama wanakwambia upunguze, utapata sijui magonjwa fulani, sijui kuna cholesterol, sijui kuna nini, punguza ulepo na mboga za majani. Ukisema mimi nitakula tu mboga za majani, wanakwambia nitakiwa uongeze huo unakula na nyama ili upate protini. Ukisema mimi sijui nitakuwa nakula mikate tu, wanakwambia ule na hiki.
Yaani lazima tuwe level, lazima tu balance, lazima ubalance. Ndivyo Mungu alivyoumba. Kwa yani hakuna utajiri. Utajiri, unajua utajiri ni nini? Utajiri ni kuridhika. Ndio maana Suleiman anasema vitu vyote ni ubatili na kujilisha upepo. Hakuna kitu chochote kinachomfaidia mwanadamu isipokuwa kuwa na Mungu na kuridhika. Utauwa pamoja na kuridhika ndiyo faida nzuri. Biblia inasema hivyo. Kwa Suleiman anasema hakuna kitu chochote kitakachomfaidia mwanadamu isipokuwa kuwa na Mungu na kuridhika. Yaani ukiridhika kuwa na Mungu, basi. Kwa sababu yeye alijaribu kila kitu, akaujaribu moyo wake kwa uzinzi, akaoa wanawake wengi 700, sijui wanawake zaidi ya 1000, sijui wanawake sijui 700 na masuria 300 kama sikosei. Akajaribu tu kwa utajiri, kwa kunywa vilevi, kwa namna yote, lakini akakuta hakuna kinachouburudisha moyo wake isipokuwa kuwa na Mungu. Wanajua waovu. Yaani kama unafanya, kama uko katika hali ya uovu, unaelewa, moyo wako unakushuhudia, unajua. Yaani unaweza ukajibrainwash, yani ukawa ukajifanya kama kipofu, lakini usipokuwa na Mungu ni hatari kubwa sana. Ni hatari. Ni hatari. Ndio maana mioyo ya waovu imejaa hofu na kuogopa nini kinachokuja kutokea katika dunia hii. Maana kuna mambo makubwa ambayo yanakuja kutokea ya kuitikisa dunia. Yaani Mungu akusaidie ndugu yangu. Mungu akusaidie, na nyakati hizi ni za hatari, nyakati ni za mwisho. Mungu akusaidie uokoke, umpokee Yesu, uwe katika sehemu ya watu ambao wataingia katika mbingu mpya na nchi mpya hii. Na Biblia inasema mambo haya ni amini na kweli. Mungu akusaidie. Unaweza ukasema kuna watu wanasema hivi vitu vingine, hivi vitu vya kijinga, nyinyi hao kazi yao ni kuongea, nao ni kupiga piga makelele hivyo hivyo. Watu wengine wanasema mimi ninayo dini. Yaani ndugu yangu, Mungu akusaidie ufunguke, yaani utoke katika giza hilo ulilokaa. Na shetani huwa anafurahia watu kuwa katika giza. Yaani ndugu yangu, pinga vitu vyovyote, usije ukapinga mambo ya Mungu, wala usije ukapinga Biblia. Unajifungia mlango mwenyewe. Unajifungia mlango wa kumjua Mungu na kupotea milele. Usipinge, usije ukapinga vitu. Yaani ogopa sana kufanya vita na vitu vya Mungu, kufanya vita na mambo ya Mungu. Ni bora ukanyamaza tu ukakaa kimya, Mungu anaweza akakukumbuka wakati fulani. Lakini ukiwa ndo mpingamizi, ndo wa kwanza, Roho Mtakatifu anafunga mlango wa neema kwako. Unakuwa kipofu milele na unapotea milele na utakuja kujuta. Mungu akusaidie ndugu yangu. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie akuokoe katika giza. Mungu akusaidie ndugu yangu, umpokee Yesu. Amen. Nashukuru kwa kunisikiliza. Asante kwa kushare, share na wengine na wengine na wengine. Mungu akusaidie, ucomment, uulize mahali ambapo hujaelewa. Tutaendelea na sura ya 22 ya mwisho kabisa. Kumbuka nimekuambia kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha mambo ya mwisho, lakini pia nimekuambia kwamba nitakuletea kitabu cha Daniel. Kitabu cha Daniel kinazungumza kwa habari ya falme kuu za dunia, mpinga Kristo pamoja na dhiki kuu. Nadhani utakuwa umenielewa. Utakuwa umenielewa na kalenda ya Mungu kwa taifa la Israeli. Kwa hiyo mpinga Kristo, kalenda ya Mungu kwa taifa la Israeli, dhiki kuu, falme za dunia. Kitabu cha Daniel kinazungumza hivyo, kinakamilishana na kitabu cha Ufunuo. Sasa ni kwa kimsingi ilitakiwa kiwe kinaanza kitabu cha Daniel ndipo unakuja unafuata kitabu cha Ufunuo, lakini tutaelewa kwa mwongozo huu kwa jinsi tulivyopita katika dondoo. Hizi ni dondoo, sijapita nikasema nifundishe kwa deep kama wanaofundisha wanatheolojia. Mimi nimeongea kwa dondoo ili upate mwanga wa kukisoma kitabu cha Ufunuo, lakini pia kitabu cha Daniel pia nitapita kwa dondoo ili upate mwanga wa kukisoma kile kitabu. Na manabii wote, vitabu vyote vya manabii, Obadia nini na vitabu vyote vya manabii unavyovijua, vyote vilikuwa vinazungumza kwa habari ya kuja kwa Kristo na Masihi na wokovu wa siku za mwisho, Ambazo siku za mwisho ambazo kilikuwa kinazungumzia manabii wengi ambao walikuwa wanazungumzia kina Yeremia, wakina Isaya, ni siku za Yesu kuja, wokovu ambao utakuja, ambao atauleta Yesu Kristo. Lakini sisi hapa, sisi tunatazamishwa hukumu ya mwisho. Sisi tupo katika mtazamo wa hukumu ya mwisho. Wale wa kipindi kile, kipindi cha manabii, manabii walikuwa wanatutazamisha kuja kwa Masihi. Ukisoma vitabu vyote vya manabii, ukiangalia mwishoni vilikuwa vinazungumzia juu ya Israeli jinsi walivyo hali yao, na kuwakemea wafalme wengi wa Israeli, kwa kuikemea Israeli katika maovu. Lakini pia ilikuwa inatazamisha kwamba atakuja Masihi kuja kuwakomboa, kumkomboa Yakobo. Lakini sisi tulipofika sisi, Masihi ameshakuja. Sisi tunatazamishwa hukumu ya mwisho, na ndio maana nakwambia haya mambo Mungu yatakayokuja kutokea, ndugu yangu, ili uelewe ya kwamba tuko katika nyakati za mwisho. Sisi tunatazamishwa hukumu ya mwisho, hatutazamishwi kukuja kwa Masihi tena. Masihi alishakuja. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Kwa ukiwa unasoma vitabu vya manabii wote mwishoni au katikati, utakuta wanazungumzia sana wokovu utakao kuja mbele, kwa maana ya kwamba wokovu huu wa Masihi kutuletea wokovu. Lakini sisi tokea kipindi Masihi amekuja mpaka saizi, Injili ambayo inahubiriwa kwa ajili yetu ni kututazamisha hukumu ya mwisho na unyakuo na mambo yote kuisha, yani mwisho wa dunia. Mungu akusaidie. Nafikiri niishie hapo. Mungu akubariki. Amen.